Salama kwa sasa. Naamini kabisa tunamuomba pia Mwenyezi Mungu atujalie kuwa salama kufika hiyo siku ya kesho. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu siku ya kesho, mchezo mgumu sana kwa maana ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo. Na kujaribu kuangalia mechi ambayo ilikwisha awali tulitoka nayo sare wakiwa nyumbani kwao. Kwa sasa nasema mchezo mgumu kwa sababu timu ya Polisi Tanzania kwa sasa imeimarika sana sana. Imekuwa na sehemu nyingi ambazo zimekuwa development kwa sababu walivyo sasa na jinsi walivyokuwa mwanzo wako tofauti sana. Ni vijana wengi ambao tunajaribu kuangalia wamegeni, timu kama timu inacheza sasa, sio mchezaji mmoja mmoja. Kujaribu kuangalia tangu walimu waliokuwepo na hata mwalimu ambaye alikuja, imekuwa na nguvu kubwa sana kila maeneo. Kujaribu kuangalia ambavyo ilicheza mechi ya kwanza na kwa sasa tuseme raundi ya kwanza na kwa sasa jinsi ambavyo inacheza. Kiufundi na kiujumla sisi tumejiandaa vizuri kama stafu pamoja na wachezaji kujua tunakwenda kucheza na mchezo mmoja mgumu sana ambao uko mbele yetu. Kucheza na timu ambayo ipo kwenye position ya chini inajaribu kupambana kuweza kutoka kwenye ile position ni mechi ngumu sana kuliko kucheza na mtu ambaye kidogo at least anakuwa haipo kwenye pressure. Na kuwa pale kwa Polisi sio kwamba ni timu mbaya, hapana. Au wamefanya vibaya sana, hapana. Bado wana time, ni kipindi ambacho kinaweza kikamkuta mtu yoyote, ni kipindi ambacho kipo kwenye timu yoyote. Naamini kabisa wanaweza wakatoka kule, lakini watatokaje? Na maana wamefocus kwenye mchezo wa kesho, jinsi gani waweze kupata matokeo. Tuna angalizo hilo na tunajua kabisa kwamba mchezo jinsi gani utakuwa. Tuna respect Polisi, tunaheshimu benchi yao, tunaheshimu wachezaji, tunamheshimu mwalimu ambao kwa sasa ameongezeka pale. Ni mwalimu amekuwa Tanzania kwa muda mrefu, amekaa sana Tanzania, anafahamu wachezaji wengi wa Tanzania, amefahamu timu nyingi za Kitanzania jinsi gani zinacheza, na ni mwalimu ambaye ana mbinu, yuko kitactics sana. Muda wowote anaheshimu opponent na anaweza akatumia ile silaha yake ambayo anaweza akatumia. Kwa hiyo tuna uangalizo huo na kujua kabisa ni mchezo mmoja wapo utakuwa mgumu wa kiasi hicho. Tuna uhitaji wa pointi, Polisi wanahitaji wa point. Tunajua kabisa wachezaji wanaujua kwamba tunahitaji point, sisi staff pamoja na management. Lakini tunakwenda kucheza na timu ya aina gani? Timu ambayo ni namba tu kwa maana ya kuwa pale, sio kwamba labda ndo wanaweza kuwa na focus na malengo yao yameishia pale, hapana. Nao ukijaribu kuangalia kwa sasa wamekuwa na build up nzuri, wamekuwa na mwendelezo mzuri mpaka sasa. Kwa timu ambayo unaona ina development nzuri ni wao. Wamecheza mechi ya mwisho hapa wamepoteza. Kujaribu kuangalia jinsi walivyokuwa wakicheza, ni timu moja ambayo iko solid sana, ni timu moja ambayo inacheza kimbinu sana. Ni bahati mbaya tu ilitokea, lakini hata wao walikuwa wameweza kupata nafasi hizo. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ni mchezo mmoja uko mikononi mwetu. Naamini kama kuna michezo ambayo tutakuwa tumecheza KMC kwa raundi ya pili, huu mchezo utakuwa mgumu sana kwetu. Tunaweza tukakutana kweli na michezo mingine, lakini huu ni mchezo mmoja mgumu. Tuna respect Polisi kwa sasa. Ukijaribu kuangalia vijana ambao wapo wameendelea kama jinsi ambavyo nilisema, wamekuwa na mwendelezo mzuri, wamekuwa na development nzuri sana, ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo walicheza awali na sasa. Kwa hiyo tuna tahadhari na tunajua kabisa ni mchezo ambao tunahitaji kupata matokeo, lakini sisi staff na wachezaji wetu tunawaambia nini ambacho tunapaswa kufanya na nini ambacho tunahitaji tufanye, lakini lazima tuwepo na maangalizo, japo tupo nyumbani na wao wamekuja away, lakini ligi ya sasa ilivyo ni ligi bora, ni ligi nzuri, ina timu nzuri na walimu wazuri na wachezaji wazuri. Popote pale unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari zote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze vema ili tuweze kufika kwenye siku husika ya mchezo wa kesho na tuweze kufanya vizuri. Tunaamini lengo ni kuweza kufanya vizuri. Malengo ambayo yamekuja kwa raundi ya pili, nini ambacho tufanye, basi inabaki ni siri yetu sisi nini ambacho tunatakiwa tufanye, staff pamoja na wachezaji.
Kuna mwenye swali?
Moja, tutarajie pengine tutakosa nani na nani. Polisi wametoka kupoteza, bila shaka mtahitaji kupata matokeo dhidi yenu, mnaingia na tahadhari gani?
Ya tumesema kama nilivyosema mwanzo, tuna tahadhari kubwa sana na kama nilivyosema kati ya michezo migumu ambayo tutacheza raundi ya pili ni mchezo wa Polisi. Kujaribu kuangalia kwa department mojawapo ambapo wanavyofanya kuanzia nyuma, midfield pamoja na striking, wameendelea sana. Na wako na mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri sana, ni mwalimu mzuri sana kwa tactics, ni mwalimu mzuri sana wa mbinu. Timu wakati na mpira na timu haina mpira. Naamini kabisa wamekuja na focus ya kutafuta matokeo. Tuna appreciate hicho, tunajua jinsi gani ambavyo wanaweza wakabadilika kulingana na mechi ambao walicheza huko nyuma. Hawezi kucheza hivyo kwa sababu hakuna copy ya mechi. The way walicheza na Yanga hawezi kuja kucheza hivyo na KMC. Kwa hiyo Kuna tahadhari zote na tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunapaswa kufanya. Mchezaji gani ambaye tutamkosa ni Mateo ambaye alipasuka siku ya mechi na Coast, hata kuwepo kwenye mchezo, na wachezaji wengine ambao waliumia toka nyuma raundi ya kwanza, kwa sasa at least wanaanza kurecover kidogo kidogo, lakini kwa wachezaji wengine ambao tulihusika kwenye mechi iliyokwisha hapa nyuma, wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri kutoa Mateo Anthony peke yake.